Tabora, karibu Toronto.
Mkoa wetu wa Tabora umepata heshima ya kuwa wenyeji wa michezo ambayo itafanyika katika moja ya mechi za Ligi Kuu Taifa. Itafanyika hapa Tabora tarehe 24 mwezi wa 12 mwaka huu. Na timu ambazo zitacheza ni timu ya Simba pamoja na timu ya KMC. Sisi kama mkoa tunashukuru sana. Kwanza tunashukuru sana TFF chini ya uongozi mahiri wa mwenyekiti wetu Wallace Karia, lakini vile vile tunashukuru wenzetu wa KMC kwa sababu walivyotuletea maombi ya kutaka kutumia uwanja wetu. Sisi kama mkoa, lakini vile vile wamiliki wa uwanja Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa TFF mkoa, tulikutana kwa pamoja na tukalipokea, tukaona ni jambo zuri kwa sababu wakati na sisi kama Tabora tunajipanga kuwa na timu ambayo itafika katika ligi kuu, tuweze kukaribisha timu ambayo imeichagua mkoa wetu na uwanja wetu. Kama mnavyojua uwanja wetu wa Ali Hassan Mwinyi ni katika viwanja bora Tanzania. Ni kiwanja cha pili ukitoa kiwanja cha Benjamin William Mkapa, lakini ni kiwanja cha kwanza ukiangalia katika viwanja vyote vya mikoa yetu hapa Tanzania, mbali na hicho cha Benjamin Mkapa. Kwa hivyo tumefurahi, na nyinyi mtakumbuka tulikuwa na mechi kama hii kama miezi mitatu iliyopita ambapo Biashara United ilicheza na Yanga na ikawa mechi nzuri sana. Na wananchi kwa kweli, kama mnavyojua Tabora iko katikati na iko kimkakati, walitoka watu kutoka Dar es Salaam, kutoka Kigoma, Katavi, Mwanza, maeneo yote ya Tanzania walijaza uwanja vya kutosha. Tuna imani kupitia sasa matangazo haya kwamba kutakuwa na mashabiki wengi ambao watakuja kwa ajili ya kuona timu hii ya Simba Sports Club ikicheza na KMC. Na sisi kama Tabora tumefurahi kwa sababu KMC imetukubali na ikaamua sasa itumie uwanja wetu kama uwanja wao nyumbani. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuhakikisha mazingira ya uchezaji wao, shangwe zitakuwemo ili wasijione wako wapweke. Lakini vile vile tunajua Simba wana washabiki pia hapa Tabora, kwa hivyo hawatakuwa wapweke na wenyewe. Lakini kama desturi yetu, watu wa Tabora ni watu waungwana. Tunategemea mechi itafanyika vizuri, mashabiki watashabikia kwa vizuri bila kuwa na fujo zinazoumiza, lakini kutakuwa na burudani nzuri ambayo itasindikiza kipindi cha sikukuu hizi za Christmas. Kama unajua tarehe 24 ndio 24 inaelekea usiku wa kuamkia Christmas. Tutapenda pia watakao kuja kwenye mechi hizi wakae pia wakapata burudani na wakasherehekea Christmas hapa Tabora. Tuna mambo mengi ya kuweza kuona. Tuna zoo yetu Tabora Zoo ambayo itakuwa ni eneo zuri la watu kwenda kupumzika, lakini tuna vile vile hifadhi ya taifa ya Ugala, mto Ugala, Ugala River National Park, na yenyewe ina mandhari nzuri ya ajabu. Ukiangalia mianda ya mto ule wa Ugala na wanyama walioko kule, huwezi ukaamini kama uko Tanzania hii. Utaenda Serengeti, lakini ukifika pale unaona hii ni aina tofauti kabisa ya utalii. Lakini kuna maeneo mbalimbali ya uoto asili, lakini burudani katika nyanja mbalimbali za vyakula. Sisi hapa tuna maeneo na napenda watakaokuja waende wakapate chakula cha mboga saba. Wataona lishe ya Tabora na vyakula vya asili, na ile miogo ambayo inazungumzia, basi watapata pia fursa ya kuweza kuonja na kuweza kuona ukweli wenyewe wa mambo hayo ambayo tunayasema. Lakini nitoshe tu kusema mimi nawashukuru sana Azam TV, Azam Media kwa jinsi ambavyo wanawezesha wana michezo na Watanzania kwa ujumla kuweza kuona mechi hizi kupitia luninga. Nampongeza sana mkurugenzi mkuu Tido Mhando kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuweza kuhakikisha mechi hizi kwa kweli zinafika. Mimi niwapongeze wana michezo wote watakaokuja, lakini bila kusahau TFF kwa kazi nzuri ambayo wanafanya. Tabora tutaendelea kuhakikisha timu yetu ya Tabora United inasonga mbele, na tuna imani pia tuna Rhino Rangers na yenyewe ipo, lakini tunahakikisha katika miaka ijayo tutakuwa na sisi timu ambayo itacheza katika ligi kuu. Kwa kweli ujio huu una fursa kubwa sana kiuchumi. Na hata sisi wakati tulivyokuwa tunaongea na KMC na timu zingine kujaribu kuwashawishi waweze kuja kutumia uwanja wetu, tulikuwa tunaangalia ile fursa ambayo wataleta mechi kama hizi zikija. Na tunashukuru kwamba walikubali ombi letu na hatimaye wakafanya maamuzi. Hivi sasa tunavyozungumza, lodges zote, vyumba vya kulala vimejaa, zimebaki sehemu chache sana.
Kwa hivyo watu ambao wanakuja wajue kabisa kwamba kunayo maeneo ambayo yatakuwa kidogo ya pembezoni, lakini wawahi kufanya booking katika maeneo watakayolala. Kwa hivyo tunajua kwamba mechi hii inakuja na uchumi, inakuja kuboresha uchumi. Kwa hivyo wanatabora watapata kutoka katika vyakula watakaokula watu, lakini safari mbalimbali, wenye taksi, wenye bodaboda, lakini sio hivyo tu, hata katika mahoteli watu watakula chakula, lakini pia wataangalia fursa zilizopo. Umekuja kuangalia michezo na burudani ya kandanda, lakini pia wataona kwamba ni eneo zuri, tunaweza tukalima, tunaweza tukafuga nyuki, na sisi kama mkoa tunakaribisha uwekezaji kutoka Tanzania nzima kuweza kuwekeza katika mkoa wetu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.